Achana na Kambona, atakupoteza muda wako wote.
Nimeamua nimrudie mke wangu.
Wewe utakuwa unaishi huku. Kuonekana kijana wangu. Kijana safi sana. Wala usiwe na mashaka naye.
Unaonaje nikimchukua mtoto nikaondoka naye?
Ndio nani nikakwambia mtoto ni wa kwako?
Baba yako ana haki zote za kumiliki kampuni.
That is the owner.
Yeah, 100%.
Nani kakuruhusu uingie kwenye kikao?
Umekuja kufanya nini hapa?
Dharau.
Tena dharau kubwa.
Habari.
Hicho nini sasa?
Ah, kuna hii ofisi au
Hiyo ni oda maalum na oda halali kutoka mahakamani. Hiyo ni zuio ya kuwapinga nyinyi kuendelea na shughuli za kujihusisha na kampuni hii kuanzia sasa.
Kwa nini?
Lakini sasa mwanasheria, hebu Kitu ni sahihi?
Kwa nini sasa?
Hiyo imekaje?
Sielewi.
Angalia.
Hii nini
Jamaa anatuchezea sana huyu bwana.
Unamuelewa kweli?
Yaani mtu sijui.
Yeah, mimi nadhani wako sahihi.
King'ang'anizi.
Kwa mujibu wa barua ya kimahakama, mahakama imetoa zuio la kujihusisha na shughuli za kwa hiyo hata eneo hili hamtaki kuwepo. Lakini milango ya kukata rufaa ipo wazi. Mna uwezo wa kukata rufaa kupingana na maagizo haya, maelekezo haya ya kimahakama.
Sasa basi, nadhani mwanasheria wenu mmemsikia vizuri kabisa, wala hakuteleza popote. Hii ndiyo oda ya mahakama ya ninyi kuto kujihusisha tena na kampuni. Kwa hiyo kuanzia sasa mtakuwa mnaishia pale getini. Ni marufuku nyinyi nyote kujihusisha na kampuni.
Ndio hapo nilipotaka kumuuliza mwanasheria.
Kambona, unanijua vizuri.
Je,
Labda ngoja ngoja, subiri kidogo. Tufanye maamuzi ya kiutu uzima hapa. Hili ni zuio la kimahakama, ila sio mandate kwamba yeye ndio mmiliki wa kampuni. Imeweka zuio kutengua kile kinachofanyika kwa sasa hivi. Kwa mahakama imempa mamlaka ya nafasi yake kama mwenyekiti wa kampuni, lakini haijampa mandate kwamba yeye ndio mmiliki wa hii kampuni.
Sasa kwa nini atuzuie getini? Kwa nini? Kwa nini aseme mwisho wetu ni getini?
Tofauti na hapo, milango iko wazi ya kukata rufaa. Kaeni chini tu draft pingamizi, tutalifikisha mahakamani. Lakini mkianza zogozogo hapa mnaweza kushangaa tumetengeneza jinai nyingine.
Ninachosema marufuku ninyi kujihusisha tena na kampuni yangu. Full stop.
Wewe tutafuta. Wewe unatutafuta. Wewe unatutafuta.
Tusikilizane vizuri. Sawa. Na nyinyi mnanitafuta mimi. Sasa kama nyinyi mnamjua vizuri Kambona, mnamfahamu vizuri Kambona.
Wewe kama una nini bwana?
Wewe nani anakujua?
Mnamjua vizuri Kambona.
Ungekuwa
Hapa na wewe usikanyage.
Nasema hivi.
bwana wewe.
Hata kututisha. Taka kututisha.
Sisi bwana, hauwezi kutufanya vitu vya ajabu ajabu bwana.
Tokeni ofisini kwangu. Mambo gani hayo unaniletea?
Si ofisi yako tena.
Unaniletea mambo gani?
Si ofisi yako tena.
Aliyekalia kiti ni nani hapa bwana? Hebu nenda bwana, usitusumbue bwana.
Chukua mtu wako muondoke.
Bwana ondokeni bwana.
Tokeni bwana.
Wacha tumalize la kwetu tunaondoka sisi.
Waheshimiwa, mnatakiwa kuondoka.
Sawa, lakini yeye atupishe basi tuondoke.
Ndio.
Sisi tuondoka.
Ondokeni ofisini kwangu.
Tuondoka sisi, atupishe.
Hii ni ofisi yako bado? Hii ni ofisi kwangu mimi.
Ondoka. Chukua mtu wako ondoke naye.
Ofisi ni ya kwangu.
Ya kwako.
Ninyi ni marufuku. Hamna tena kuingia huko ndani.
Tembea bwana.
Mahakama imeshaongea. That's it.
Mr. Dito.
Ndio boss.
Ninachokitaka sasa ukafungue kesi ya mirathi ili nimpatie Rebecca zile asilimia 15 za urithi wa marehemu mama yake Bi Lucy Mbaga. Pia utaandaa hati ambayo itanifanya mimi kumpa asilimia nyingine 30 ili awe na asilimia 45. Sawa.
You're not happy.
Nawaza tu kitu kimoja, zisije zikawa za kukopeshwa.
Sasa sisi kwa utaratibu hapo tutaandaa kitu kinaitwa gift deed. Yeah, kukopeshwa.
Sio za kukopeshwa.
Sio za kukopeshwa.
Amani.
Siwezi kukopesha mwanangu. Na katika hizo 100% za kampuni mimi nitachukua 45% tu. Kwa hiyo tukichanganya na hizo 45 za binti yangu Rebeca zitakuwa ni 90%. Na 10% zitakazobaki nimekufanyia surprise, zitakuwa ni za kwako wewe bwana Ditu. Yes. Lakini majukumu yako makubwa yatakuwa ni kusimamia, lakini pia kuhakikisha mambo yote yanayohusu sheria kwenye hii kampuni yanakwenda vizuri.
Kweli surprise, asante. Asante sana, na mimi nitakachofanya nitaandaa document zote niziwe katika utaratibu mzuri, alafu tutazisign.
Hongera.
Asante.
Akrasha, unajua sikuelewi mwanangu. Wewe umekuwa ni mtu wa kunywa pombe, hulali ndani. Yaani sikuelewi kabisa kabisa. Una matatizo gani mwanangu?
No, hamna tatizo.
Hamna tatizo hali hiyo? Ukikaa wewe ni kwa kujinamia tu.
Mimi nilikuwa nina pendekezo.
Okay.
First of all, wakili Ditu wapitie mikataba yote ya wafanyakazi ofisini. Then tufukuze wote kisheria, lakini tuajiri upya from basis. Kwa sababu haya matatizo yakitokea huwezi jua yalianzia wapi. Unapoamua kufyeka, wanasema shamba kuliandaa kwa ajili ya kupanda, right? Unapaswa kung'oa na mizizi. Hatuwezi jua mizizi mingapi wameacha ofisini.
I like that.
So hilo ni la kwanza, tuajiri upya.
Good.
Then la pili ni kwako baba. Dad, I wish kama unataka kujishughulisha ufungue branch nyingine uisimamie somewhere ambapo hautakuwa una collide na hawa watu kwenye movement zako za kila siku, kwa sababu hii ni sehemu ambayo wanaijua, wanajua routes zako. Yani I wish ungekuwa tu hata nje ya mji, mkoa mwingine or something like that, or maybe even south, yani usiwepo around just for peace. And please, kama ni Michelle, naomba uende naye. Hilo ndo ombi langu.
Anyway, limepita.
Really?
Lakini tatizo nafahamu liko wapi. Naomba nisamehe mwanangu. I'm sorry. Huu sio mwisho wa mapambano.
Mnapambania nini? Miaka yote nilikuwa nafanya kazi pale, nilikuwa natumia nguvu zangu zote. Sijui kama unajua. Wakati mwingine nilikuwa naingia kwenye migogoro aliyakuwa najua mali ni ya baba yangu. Kumbe wewe na wenzako mlikuwa mmewekwa pale kama vivuli tu. So unataka niwe na furaha muda wote?
Lakini tulishindwa kuandika majina yetu kwa sababu sisi tulikuwa na watumishi wa serikali.
Watumishi wa serikali,
Yeah.
hisa mlizopewa mlizilipia. Mlizilipia hisa dad mlizopewa. Leo nataka muda wote ndo na furaha, right?
Hakuna kitu kama hicho. Haiwezekani. Haiwezekani nakwambia. Sio mimi wala mke wangu. Haiwezekani. Siwezi kuruhusu kitu kama hicho. Siwezi nakwambia.
Kwa hiyo ina maana wewe ni rafiki wa aina gani kwangu? Ikiwa unashinda kunisaidia katika matatizo kama hii. Wewe sasa wewe utakuwa nani kwangu? Mbona ni kitu kidogo ambacho wewe unaweza kunisaidia mimi?
Sikia Daniel, ambaye anatakiwa aanze kujisaidia kwenye hili swala ni wewe mwenyewe, sio mimi wala mtu mwingine yoyote. Wewe hapo ndio uliona picha. Wewe hapo ndio uliomwacha yule mwanamke kwenye honeymoon. Wewe hapo, wewe mwenyewe ndio uliyeamua kwenda kuoa kwingine. Halafu leo hii kwenda kuomba msamaha aende eti mke wangu eti niende na mimi. Haiwezekani. Hiyo haiwezekani.
Ingekuwa mimi sio rafiki yako ningesema kwamba nakuonea. Lakini wewe unajua kila kitu changu mimi kwa sasa hivi. Unajua situation yote ya maisha yangu. Ni mara ngapi nimemfuata yule mwanamke mimi bila mafanikio. Unahisi ni nani mwingine atanisaidia kama sio wewe? Ni nani mwingine atanisaidia?
Sasa Daniel, wewe mwenyewe ambaye ulikuwa umemuoa umeshindwa. Mimi nitaweza vipi? Nataka kurudisha mzigo wa bure. Best man wako ni nani?
Sikia nikwambie. Yaani huyo unayemwongelea hawezi kunisaidia hata kidogo. Lakini pia wewe ni bestimani wangu. Yaani hapo unapoongea wewe, mimi nimekufuata kama rafiki, kama bestimani wangu, kama mwanasheria ambaye najua una akili na una uwezo na upeo wa kuweza kunisaidia mimi katika hili tatizo.
Baba, kama issue hapa ni wewe kukaa na kurudiana na Monji, sawa, kwa sababu mimi nilikuwa best man wako kwa Monji, lakini sio kwa Rebeka. Unaona? Ingawa hapa siwezi kusema Rebeka hakuwa nani, Rebeka alikuwa mtu sahihi sana kwako, lakini mimi ndugu yangu sio jukumu langu hilo. Hata hivyo, nyinyi hamkuoana barabarani, mlifuata misingi yote na taratibu zote za kidini. Nenda kwa viongozi wa dini. Nenda kwa viongozi wa dini.
Yeah, vipi?
Karibu, shikamoo.
Marahaba. Wewe unafanya nini hapa?
Nipo nyumbani kwetu hapa.
Nyumbani kwenu?
Yeah.
Huyu mama mwenye hii nyumba yupo ama yuko wapi?
Mama kaenda kazini.
Mbona sikuelewi? Kazini mtoto amemwachia nani? Hebu subiri kwanza. Hii kazi ameanza lini na anafanya wapi?
Siku zote mama anafanya kazi. Kwani kuulize wewe? Una shida naye gani? Vipi mzee? Kwani unatokea wapi?
Kijana, mimi naitwa Kambona. Nilimnunulia mama mtoto wangu hii nyumba. Na tulikuwa tukiwasiliana kwa simu na nini, ila kwa miezi hii miwili mitatu hii nimeona simu yake haipatikani.
Na mimi nilikuwa busy kidogo, sikupata nafasi ya kuja, lakini sasa nikasema leo nije ili nimwangalie. Sasa unaponiambia kwamba wewe ndo kwenu hapa, unanichanganya hapo, sikuelewi.
Unashangaza mzee. Maana sina kitu cha kukujibu hapa. Ila sisi hapa tuna mizimu yetu mia mia. Na tulimkuta mdada mmoja akiwa akiishi hapa na kijana wake. Na hii nyumba kainunua mzee. Na alimkuta yule binti akiwa na vielelezo vyote vya kuhusu swala hii nyumba yote. Kwa sikuelewi.
Unasema nyumba amenunua mzazi wako? Patra. Patra.
Monji. Luhende. Monji. Halo. Halo mpenzi.
Karibu Bwana Daniel katika masuala haya ambayo tumekuja kuzungumzia katika siku ya leo. Tukianza na neno la Mungu, ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari ule wa 12, Biblia inasema waheshimu baba na mama yako ili uweze kupata siku nyingi za kuweza kuishi katika nchi Mungu aliyokupa. Sasa nimeongea na baba yako juu ya swala hili kwa kirefu sana. Baba yako kanijibu kwamba amekwisha kukueleza, lakini wewe umekuwa mkaidi na mtu usiyekubaliana naye na kufuata maamuzi yako na njia zako. Kwa nini lakini?
Mimi nilishakosea katekista, na nimekiri kabisa kwamba nilikosea na najutia makosa yangu. Ndio maana niko hapa, nimekuja kuomba msaada, unisaidie, unirudishe pamoja na mke wangu tafadhali.
Sawa, makosa jinsi yalivyo na kukosea kupo kwa mwanadamu, lakini unatakiwa ukishatambua kosa lako usije ukalirudia tena. Limeleta usumbufu kwako, kwa mkeo na kwa baba yako. Kwa nini lakini?
Bastola yangu iko wapi?
Ndio, bastola iko wapi?
We bastola unataka ya kazi gani?
Ni mali yangu mimi bastola.
Sijaona bastola. Mimi nina vifaa vyako tu na funguo nina sana.
Mimi nimekuja na bastola hapa. Usikorofishe. Nahitaji bastola yangu.
We bastola ya kazi gani mzee?
Oho, sawa. Sasa kama ni hivyo, chukueni kila kitu chenu. Siwahitaji hapa.
Mzee, mimi umenichukua nikiwa kijana mdogo sana. Sasa huwezi kunifukuza namna hii kama mbwa.
Siwezi kufukuzwa kama mbwa. Una tofauti na mbwa wewe? Mwenye mbwa ameleta, wewe umekula mali yake. Sio sawa na mbwa. Wewe si sawa na mbwa tu. Nimesema siwahitaji. Ondokeni! Chukua kitu chenu. Mnanielewa? Chukua kila kitu. Chukua kitu chenu.
Umekwisha kuongea na wasimamizi wako?
Hapana. Nilikuwa naomba tukutanishe wote hapa hapa tuweze kuongea kwa pamoja.
Lini?
Mimi kiukweli siwezi kuendelea kuwa katika hali hii kwa sababu inanipa shida, inanipa wakati mgumu. Hata leo niko tayari.
Basi kwa kuwa umesema kwamba hata leo uko tayari, nitakutana na wasimamizi wako na wazazi wako tuweze kupanga tarehe ya kuweza kukaa kwa pamoja, wewe na mkeo pamoja na wote wahusika, tuweze kulikamilisha jambo hili. Bwana Daniel.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nashukuru sana katekista.
Pamoja na yote haya uliyoshukuru, jambo hili nina imani kubwa sana kwamba litarekebika na kila kitu kitakwenda sawa, ila nitakuomba wewe na mkeo kwenye maisha yenu, swala lenu la ndoa mkabidhi Mungu wenu, kwa sababu yeye Mungu alisema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kwa hiyo ndoa yenu haiwezi kumudu wala kukaa wala kuhimili mikiki mikiki kama hamjamshirikisha Mungu katika sala, katika maombi na katika kufunga. Mungu akubariki sana. Bwana Daniel.
Karibu. Ndio, baba katekista, basi mimi ngoja niwapishe.
Karibu. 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 Hapana, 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 hapana. Karibu, karibu. Nilikuwa na mazungumzo na Daniel, nimeshamalizana naye. Kwa hiyo karibu.
Daniel. Habari za leo?
Nzuri za kwako.
Salama, wazee nyumbani.
Wazima kabisa.
Asante.
Huyu ni moja ya wasimamizi kwenye ndoa yangu.
Nimeitikia wito baba.
Hii tuliokuwa tunazungumzia?
Yes.
Oh, nashukuru sana. Anaitwa nani?
Grayson.
Grayson. Grayson, karibu sana. Jina zuri sana. Karibu. Basi tumekubaliana na tumepanga kwamba kwa siku za karibuni hapa tutapanga tarehe ya kuweza kukutana kati yenu nyewe wasimamizi, yeye Danieli pamoja na mkewe na wote wanaohusika katika swala hili, tuweze kuzungumza jambo hili liweze kumalizika.
Asante. Ni jambo la kushukuru kwa kweli.
Nami nashukuru.
Asante. Nashukuru sana baba.
Tupo katika kuwajibika na tupo katika kulijenga kanisa na mwili wa Kristo.
Ni kweli, ni kweli.
Karibu sana.
Asante.
Asante.
Basi nikuache umalizane naye kidogo.
Amina. Asante.
Mimi niko nje.
Haya, asante sana. Asante.
Twende. Tokeni nje, watoa mabegi yenu nje. Toa, toa, toa. Toka. Fanya haraka, tokeni. Toka nje bwana, toka. Nendeni. Toka. Salimia. Toka. Unangoja nini hapa? Toka! Unaniangalia nini? Sasa basi, kuanzia leo katika maisha yenu msije mkaitegemea mimi hata siku moja. Hey.
Habari ya saizi?
Mzee Gumbo, nahitaji kuongea na wewe.
Kwani wamekwambiaje?
Ameniambia kila kitu. Sasa Ile nyumba kule shamba ni mali yangu na nitampa yeye.
Hawezi akachukua binti yangu akazaa naye afu akamtelekeza hivi vitu bila kumpa share za kampuni. Haiwezekani.
Unaweza kukaa na mtoto mdogo?
Nilishakwambia naweza. Wewe utakuja kuwa baba bora wa mtoto wangu.
Cleopatra ameamua kuondoka na mtoto wangu.
Mi sina ndoa tena, unajua eh? I just need to focus kwenye future life yangu. That's all.